Ukiangalia taifa letu hususan mkoa wetu wa Singida unavyozidi kukua, unaendana kabisa na miaka hii 63. Wenyewe leo tumezunguka kwenye hospitali, ni eneo dogo sana hili katika mkoa wa Singida, lakini mmeona uwekezaji mkubwa uliofanyika au uliofanywa na serikali zote sita za awamu sita tofauti, lakini kubwa kabisa ni hii awamu ya sita. Majengo hayo tunayaona yanameremeta, lakini sio majengo tu, tumeingia humo ndani tumekuta vifaa ambavyo hatutegemei leo vingekuwa hapa mkoani Singida. Kwa maana kuwa na hospitali nzuri kama hii iliyokamilika kwa watendakazi na vifaa, tumepunguza mzigo mkubwa wa Wanasingida kusafiri mikoa ya mbali kwa ajili ya kutafuta huduma ya afya. Tumepita mle ndani tumekuta watu wamelazwa wanaumwa, lakini wanatabasamu, wana furaha baada ya kutuona. Maana yake ni nini? Huduma wanayopata ni huduma bora na inawapa tumaini la kutoka hapa salama. Haya ni maelekezo ya mbeba maono. Mheshimiwa Rais wetu siku zote anapenda kuwagusa watu wake. Tunaposema uhuru, tunasema uhuru ni kazi. Uongo kweli? Kwa hiyo sio kila siku tunacheza tu na kufurahi. Lazima tukumbuke kazi nzuri na kubwa iliyofanywa na waasisi wetu kuleta uhuru kwa taifa letu. Tunamkumbuka hapa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa kinara wa kwenda kutuletea uhuru kwa njia ya amani, akiwa na ile kamati yake ambayo tunawasoma kwenye historia. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa pumziko jema la milele. Kwa hiyo tunakumbuka uhuru ni kazi, na ndio maana mheshimiwa ametuagiza, Mheshimiwa Rais, tuweze kufanya mambo ambayo yatamgusa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo sisi tulisema la kwanza tufanye usafi. Kwa hiyo maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wanaendelea na usafi. Hata sisi tukitoka hapa twende tukaendelee na usafi. Pale eneo lako la biashara, pale unapoishi, pale ambapo mnakutana kwenye kijiwe cha kahawa, kama ni pachafu, tuenzi hii siku kwa kwenda kupasafisha. Lakini tukasema tufanye jambo lingine kubwa, kwamba sisi tuko huku tunapumua, tuko nje, lakini kuna wenzetu leo kidogo afya imekorofisha, au kwa sababu moja au nyingine wamelazimika kuwepo pa hospitalini, wamelazwa maudini. Ndiyo maana tukasema twende tukawafariji ndugu zetu, na kwa kweli tumeingia mle ndani, kila aliyekuwa mgonjwa, wengine tumekuta wamelala, baada ya kufika sisi walinyanyuka. Uongo kweli? Kwa hiyo tunaamini wamefarijika, japo kwa dakika chache tulizowaona, tumewaombea mle ndani, tumewapa faraja mle ndani, tumewatia moyo mle ndani. Kila mmoja tumetoka anatushukuru, anasema asante.